Kuoshwa ama kutawadhwa miguu, kutawadha miguu. Leo ni siku na kuosha miguu yako kwa mikono yako. Ninaelewa kuna akina Daudi wako hapa, ninaelewa kuna akina Abineri wako hapa, ninaelewa kuna watu waliokataliwa hapa lakini wana faida. Kuna watu waliotupwa hapa lakini mna faida. Kuna watu mlioonekana hamfai lakini mnafaa. Kuna watu mlioitwa makahaba lakini Bwana anawatazama. Kuna akina Rahabu mko hapa mtakaookoa familia zenu. Sema Yesu nikumbuke. Kuna watu mmeitwa kwa majina mabaya. Kuna watu mmeitwa kwa majina yasiyofaa, majina ya ajabu ajabu, lakini Mungu anawatazama nyinyi. Hivi naongea na mtu? Mungu anawatazama nyinyi. Mungu anawatazama. Na kama Mungu anawatazama, ana option na maisha yako. Soma vizuri iliyoandikwa hapo ule mstari wa pili. Anasema tazama. Zima hiyo mic. Tazama, sema tazama. Rudia tena. Tazama manake ona, si ndio? Hivi nikisema hivi nakwambia hivi. Angalia, si ndio? Angalia. Haya, angalia. Haya, tazama. Hapo umetazama unafanya nini? Ha? Maana Kiswahili ni kipana sana, si ndio? Kutazama na kuangalia ni kitu, ila tu kuna action zake, si ndio? Na kuna kukodoa. Kukodoa nako si ni kuangalia. Yaani kuna mtu amekodoa jicho kwa kushangaa. Sema, hey, amekodoa macho. Hey, amekodoa ameshangaa. Tikisa mwenzako mwambie huko nako ni kuangalia. Ila anaangalia kwa mazingira fulani. Unaelewa? Kashtukizwa, katumbua macho kwa sababu ya mshtukizo, kwa katoa macho yote. Sema, hey, jamani, katoa macho yote mpaka nje. Hey, kama lile la kushoto limetoka kweli. Limetoka kweli kwa sababu kuna vitu anavipitia. Tikisa mkono wako. Ameviona vimegeuza mawazo yake. Kwa hiyo ametoa macho. Sasa hapa Biblia inasema tazama, manake uweke mwelekeo wako na ufahamu wako uone. Anasema tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari, mwenye nguvu kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani iharibuyo kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yafurikayo ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. Haleluya, haleluya. Wewe na uwe kama mvua ya mawe 2024. Uwe hivyo, nasema uwe hivyo, uwe hivyo, uwe dhoruba ya mvua ya mawe kwa watesi wako, uwe mvua ya mawe kwa watesi wako, uwe dhoruba ya mafuriko ya uchumi kwa jina la Yesu. Wakikutazama wasijue pesa zinakoingilia na zinakotoka. Naona ukiitiwa tenda linazaa tenda. Ninaona kazi ndogo inazaa fedha nyingi. Ninaona unabadilisha kibubu cha kuwekea pesa yako. Ninaona unabadilika mwondoko. Ninaona unabadilika afya yako. Ninaona unaongezeka tena. Tikisa mtu mwambie watasoma namba. Na mimi nakuosha miguu yako ili wasome namba. Umekanyaga mapoza vya kutosha. Na kuosha miguu yako kwa mikono hii ya kwangu, ili ukitoka hapa dunia ielewe na ardhi ijue kwamba kuna mtu mmoja mwenye dhoruba kama mvua ya mawe ametokea kwenye madhabahu ya Fill the Gap. Naongea na mtu unanisikiliza? Naongea na mtu unanisikiliza? Waganga na washirikina watambue kuna mtu aliyetoka kwenye Fill the Gap na amekuwa kama dhoruba ya mvua ya mawe, na ukatikise kona zote. Sema Yesu niokoe. Rudia tena. Rudia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia ule mstari wa 3. Anasema taji ya kiburi ya walevi wa Efraim itakanyagwa kama miguu. Mwangalie jirani yako.
Mwambie kataji Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie asee kataji. Sasa bwana useme kwa nguvu. Mwambie kataji kawalevi wa Efraim, kataji kawalevi wa Kawe, kataji kawalevi wa Bunju, kataji kawalevi wa Mbezi. Mpe Bwana makofi. Kama mke wako ni mlevi, 2024 huo ulevi tunaweka chini ya miguu yetu. Kama mume wako ni mnywa ulanzi, 2024 tunaweka ulevi chini ya nyayo za miguu yetu. Tunakanyaga kwa jina la Yesu. Amen. Kuna kakripu fulani hivi kakatembea kwenye mtandao, mkuu wa mkoa akasema, sasa kuna watu wauza baa wanasema wanapiga kelele si 1 2 3. Na makanisa nayo anasema wanapiga kelele 1 2 3. Anasema mimi nimewaacha uhuru, mshindane. Atakayeshinda ndiye anayewaburuza wenzake waje kwake. Nani alikasikia kale kakripu? Kumbe tuko wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema na waache Bwana, kila mmoja anavutia kwake. Ha? Au wanasema makanisa anapiga kelele, na wanasema huku wanakuwa wanapiga kelele, hapa anapiga. Sasa mshindane wenyewe. Mkishashindana kila mmoja washawishi wenzake waje kwake. Na mwingine ashawishi wenzake waje kwake. Sasa miguu yetu na itushawishi na tuwashawishi wengine. 2024 kama umeolewa na una mume, kwamba umefunga ndoa, na kama hukufunga ndoa lakini unaishi na mume wako, unaishi na mke wako, miongoni mwenu kuna anayekuya ulanzi, nikikuosha miguu leo, wakati na kuosha hiyo miguu, neno lako ni moja tu: Baba, kuanzia leo ulanzi wa mume wangu uwe mwisho, ulanzi wa mke wangu uwe mwisho, ulanzi wa watu wangu uwe mwisho. Umenielewa? Wewe tamka hilo neno na haya mambo yatakuwa yanafanyika sawa sawa na vile unavyotaka wewe. Umenielewa? Umenielewa? Haya mambo yatakuwa yanafanyika sawa na unavyotaka. Punga mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nisaidie. Hata kama wakati mwingine ninatamani kaulanzi, Baba niondolee yako kakiu, nifukuzie mbali. Kuna wakati nakasikilizia kama karaza ka Coca-Cola kana nikwiyako, nifutie Baba, niondolee kabisa, nisikatamani hata kachupa kamoja, kawe ni kakonyagi, kawe ni kakevanti, kawe ni ngumu kumeza, kawe ni kale kanakoitwa kanani kale kakarumasini kasimati jini, Baba nako sikataki. Mbona msemi? Sema Baba, kale kasimati kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Tikisa mwenzio, tikisa mwenzako, mwambie sasa umesema mwenyewe.
Giza likaondoke, nguvu ya mikosi zikuonyeshe. Chochote kilichofanyika juu yako kiwe mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo, kafanikiwe. Uharibifu wa namna yote usiwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofanyika kwako nimefuta. 2024 uwe mwaka wa baraka kwako kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Nenda ukafanikiwe. Kama Bwana aishivyo, giza likaondoke kwa damu ya Yesu. Mkono wa adui usiwe kwako. Mungu aishivyo, Mungu akusaidie, giza lisiwe kwako. Nenda. Mwenye nguvu akahusike ndani yako kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili yake iwe baraka kwako. Nguvu ya Mungu ikahusike juu yako. Bwana akahusike nawe kwa jina la Yesu Kristo. Iwe neema juu yako ukafanikiwe. Giza lisiwe mbele yako, nguvu ya Mungu ikahusike juu yako. Chochote ulichoruka, ulichokanyaga, nimefuta kwa damu ya mwana kondoo. Mwaka 2024 uwe mwaka wa mabadiliko. Chochote kilichofanywa juu yako kwenye maisha yako kimeharibiwa. Kila pando lililohusishwa na maisha yako, 2024 ni mwaka wa mabadiliko, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama mbele yako, wala silaha yoyote haitapata nafasi. Bwana aishivyo, nenda ukafanikiwe. Uharibifu hautakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aishivyo, nimekataa roho ya uharibifu, maana haina nafasi. Baba, husika juu yake, tetea maisha yake. Hakuna Mungu mwenye nguvu ukahusike juu yako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Giza likanyamaze, nuru ikaonekana. Kila madhabahu ya giza ikaharibiwe kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu iliyosukumwa ndani mwako na iondolewe kwa jina la Yesu. Mungu ukajifunue kwa ajili yake, na kwa mafuta haya roho ya uharibifu haitakuwa kwake. Nimekataa uharibifu wa namna yote. Giza likanyamaze, nuru ikaonekane juu yake kwa jina la Yesu. Wewe ni Baba, una majibu kwa ajili yake, nami nimenena kwa mafuta haya, hakuna mikosi wala balaa, kafanikiwe. Roho ya mateso ya adui ikuache kwa jina la Yesu. Kila pande zote za uharibifu zilizofunguliwa kwa ajili yako hazitasimama mbele yako kwa damu ya mwana kondoo, kafanikiwe. Mwenye nguvu aliye juu ni Bwana peke yake, yeye ni Mungu. Acha uthibitike Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba mwenye nguvu.
Utukufu na wewe, heshima na mamlaka zina wewe. Neema yako na iwe juu ya mwanamke huyu. Msaidie Bwana kwenye kila hatua anayoiendea, mkono wako wa neema ukawe juu yake, giza lisiwe upande wake, kwa jina la Yesu kafanikiwe. Chochote umeruka, umekanyaga, ninafuta kwa damu ya Yesu. Madhabahu zote zinazokufuatilia zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Pasiwepo na adui wa namna yoyote kwako, na kila hali ya uharibifu iliyosukumwa ndani mwako ikukose. Hiyo madhabahu ya mateso isikufuatilie tena kwa jina la Yesu. Sema Baba, miguu yangu imeoshwa na nabii mtumishi wako, amekamata miguu yangu hii, naomba iwe baraka, hata kama wamegusa wengi, wameshika wengi, hii miguu yangu iwe baraka. Usivae viatu, nani amekwambia uvae viatu? Mimi bado nakuombea. Sema hii miguu yangu niliyosimama, wewe umesema nitaka vya maji vya watesi wangu, miguu yangu hii umesema nitakausha visima vya watesi wangu. E Bwana, mwaka 2024 mahali popote palipoparuza, palipopotoshwa, palikuwa pa haki yangu, wakapotosha, panarejea kwa jina la Yesu, panarejea kwa jina la Yesu, panarejea kwa damu ya Yesu, panarejea kwa jina la Yesu. Aya, sema panarejea, panarejea, rejesha, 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 ongea, rejesha, omba, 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 rejesha. Kuna njia zilipotoshwa, kuna mahali walipotosha, kuna kazi ilipotoshwa, kuna wauni wakaharibu, kuna watu waliingia wakaharibu uzao wako, kuna watu waliingia wakaharibu uzao wako, wakaharibu mahusiano yako, wakapeperusha njiwa wako. Oh, mwambie Bwana, ninaondoa hivyo vipeperushi, ninaondoa hao waharibifu, ninaondoa hao waliokaa kinyume changu, hao waliojipanga mwaka huu sitaingia nao, nimekataa kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Usinong'one, usinong'one, usinong'one. Mpazie Mungu sauti yako. Amesema yeye binti Sayuni, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Kuna watu wamesema tunaingia nao, kuna watu wamesema tunaingia naye mwaka huu, tunaingia naye tena mwaka huu, tunamfyelema tena. Kwa bahati nzuri umempiga chenga, umeingia kabla yake, kabla yake. Kausha, kausha, kausha visima vyao, kausha, kausha, kausha visima vyao, kausha vinavyowapa jeuri, vile vinavyowapa kiburi, vile vinavyowapa jeuri, vile vinavyosababisha wakufuatilie, vile vinavyosababisha wakuseme, vile vinavyofuatilia wakusimange. Kausha, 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 inua miguu yako kanyaga, kausha, inua miguu yako kanyaga, kausha, inua miguu yako kanyaga. Huku nasema na kanyaga, huku nanena na kanyaga, huku natamka na kanyaga, huku natamka na kanyaga, huku nanena na kanyaga, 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 kanyaga. Endelea kukanyaga, kanyaga, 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 kanyaga. Usimwangalie jirani yako, ukimwangalia jirani yako ni umbea. Kanyaga vya kwako, kanyaga vyako vimekushinda. Kanyaga, kanyaga. Kuna visima vinatoa maji vya chemichemi ya watesi wako, na unao kijijini, unao mjini, na unao kazini kwako, unao majumbani kwako. Kausha visima vyao, kausha vinavyowapa kiburi, Yake ndio anakupiga nayo. Kanyaga. Kama ni kiburi cha fedha, kanyaga kiburi chake, kanyaga fedha yake, kanyaga, kausha fedha yake. Imekuwa fimbo kwako, kazi yake imekuwa fimbo kwako. Kausha, kausha, kausha. Unachonishangaza unanong'ona, yaani ndicho nashangaa, hicho ndicho nashangaa kwamba badala ya kunena umwambie Bwana jambo lifanyike. Nimekutia mafuta si kwa bahati mbaya. Bwana amekusudia nikutie mafuta kwenye miguu yako. Oh, kabla Yesu afe alipakwa mafuta, na mafuta niliyokupaka ndio hayo. Tamka jambo, tamka jambo, tamka jambo. Alipopakwa mafuta alipita katikati yao, katikati ya watesi wake, alipita katikati yao na wao hawakuweza kumkamata. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Tamka. Yes. Yes. Endelea. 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 Mwambie Bwana nakausha. Mwambie Bwana nakausha kiburi walicho nacho, jeuri walio nayo, fimbo wanaonichapia, kiburi wanachokionyesha kwangu, roho ya masimango inakoinukia. Mwambie Bwana nakausha kwa damu ya Yesu. Sukuma, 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 sukuma kwenye hivyo vilinge vyao, watawanyishe kwenye hicho kigoda, tawanya, tawanya kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu. Sema ninawatupa, ninawatupa popote walipo, ninawatupa kaskazini, ninawatupa mashariki, ninawatupa magharibi, ninawatupa kusini, ninawatupa mashariki, popote pale walipokaa ninawatupa magharibi, ninawatupa kaskazini, ninawatupa mashariki, ninawatupa magharibi, ninawatupa kusini, ninawatupa mashariki kwa damu ya Yesu, ninawatupa magharibi, ninawatupa kaskazini.
Jina la Yesu,
Tupa, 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 tupa.
kwa jina la Yesu tunawatupa mahali popote walipokalia, tunawatupa walipokalia, walipochuchumalia, tunawatupa walipolalia, tunawatupa, tunawatawanya kwa jina la Yesu, tunawatawanya kwenye vilinge vyao, tunawatawanya, walipokalia, tunawatupa kwa jina la Yesu, tunawatawanya mahali popote walipokalia, tunasukuma waende mbali nasi kwa jina la Yesu.
Sema ninawatupa mahali popote walipokalia, ninawatupa mahali popote walipochuchumalia, ninawatupa walipolalia kwenye hicho kikao, natawanya kwenye kilinge, natawanya kwenye vigoda, natawanya. Aya, tawanya, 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 tawanya.
Tunawatawanya waliotufanya mateka, tunawatawanya jioni ya leo kwenye vilinge vyao, tunawatawanya kwa jina la Yesu, tunawatawanya kwa jina la Yesu, tuna Yesu mahali popote walipo, tunawasukuma mahali popote walipo, tunasukuma hivyo vilinge vyao, tunavichoma moto kwa jina la Yesu, tunatupa moto kwenye hivyo vilinge, tunatupa moto kwenye vilinge vyao, tunatupa moto kwa jina la Yesu, tunasukuma mahali popote walipokalia,
Sukuma, sukuma, sukuma.